Washukiwa watatu waliokamatwa kwa tuhuma za kuhusika na biashara ya kuuza dhahabu bandia katika mtaa wa Runda hapa Nairobi wamefikishwa mahakamani hii leo. Fauzia Wanjiru, Fatma Tett na Jackson Ochieng hata hivyo walikana mashtaka ya ulaghai dhidi ya raia wa Afrika Kusini. Haya yakijiri huku seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang aliyedaiwa kuhusika na sakata hiyo akijiwasilisha katika makao makuu ya DCI.
Baada ya kukamatwa Jumamosi jioni wakati wa operesheni iliyofanyika ndani ya boma hili la kifahari eneo la Runda, washukiwa hao watatu Fauzia Wanjiru na Jackson Ochieng walifikishwa mbele ya hakimu Bernard Ochoi. Mashtaka yanayowakabili yakiwa kutaka kumlaghai raia wa Afrika Kusini Ralph Manyaka kumsafirishia dhahabu hadi Dubai. Ni madai ambayo watatu hao walikana. Mahakama iliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Washukiwa wengine watatu bado wanasakwa na polisi kwa kuhusika na sakata hiyo iliyompelekea Manyaka kupoteza zaidi ya shilingi milioni 18. Kwa upande wake, seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang aliyehusishwa na maafisa wa upelelezi katika sakata hiyo ameendelea kukana madai hayo.
I am not aware even of the said arrested people. Eh? And I've never done gold business in my life. I do other businesses that everywhere it's on public domain. What I'm doing, the businesses I'm doing. So there is no day I have dealt with gold business.
Seneta Chesang akiandamana na wakili wake Otiende Amollo alifika katika makao makuu ya DCI akitaka kuelezewa sababu za kuhusishwa na sakata hiyo bila ushahidi.
Senator Chesang has not been asked by anyone about any such issue. He has not been called, he has not been summoned.
Ni vibaya sana kwa sababu nimekuja DCI na sipati jibu yoyote kwa nini wameandika jina yangu. If they had information they should tell me. Waniambie wewe umehusika hapa hapa. Mimi ni mtu ambaye wakinipigia simu nitakuja.
Seneta huyo akisema ataandika barua rasmi kwa DCI akiwataka wamwelezee makosa yake chini ya siku 7, la sivyo aelekee mahakamani na kuwashtaki kwa kumharibia jina. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Serikali imetenga shilingi bilioni 18.4.